من البيت يا حسين من زغري وشاف الراس ثانيك نادي.
Wa kaifa la yarham man fil ardi. Maneno ya Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Anasema namshangaa, anakushangaa wewe ambao unataraji kupata huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini hauwi na huruma kwa watu wa ardhini, kwa binadamu wenzako, kwa wanyama, kwa mazingira yanayokuzunguka? Kwa nini hauwi na huruma na hayo? Huku nanyanyua, unamwomba Mwenyezi Mungu akuhurumie, unamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, lakini hauna huruma, hauwaombei wenzako. Milango ya Mwenyezi Mungu inafunguka kupitia wanadamu wenzako. Ndio maana hadithi zikasema, niombeeni au mniombe kwa ulimi ambaye haujanikosea. Akaulizwa, ulimi ambaye haujakukosea ni ulimi gani? Sisi sote ni wakosaji. Unakusudiaje ulimi ambaye haujakukosea? Akasema ni ndugu yako kukuombea dua. Wewe umefanya makosa, wewe una madhambi, kisha ndugu yako akakuombea dua. Ndio maana katika dua ambazo zinakubalika haraka sana ni ile ukawataja waumini wenzako 40, ukawataja ukawaombea dua. Tena hasa wale ambao wanawahisi wana makosa ukawataja, lakini ni waumini, ni wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, badala ya kuwaombea kuangamia, ambayo ndio maisha yetu sisi yametawaliwa namna hiyo. Inafika mpaka mtu anamwombea mwenzie afe au mwenzie apate matatizo, na wakati mwingine unaenda mbio ili mwenzako apate matatizo. Si mwenendo wa Ahlul Bait Rasulillah, si mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenendo wa Ahlul Bait Rasulillah, wenye matatizo, wenye makosa ndio wanakesha. Dua ya Bibi Fatima Zahara ya kuwaombea majirani zake, unaambiwa wale majirani walikuwa ni maadui zake, hawakuwa ni wafuasi wa Fatima, hawakuwa katika wilaya tu Ahlul Bait Rasulillah. Wale ambaye alikesha anawaombea mtoto wake Imamu al-Hasan, anawaambia mama, usiku mzima haututaji sisi, hutaji wafuasi wako, huwaombei, unawaombea hawa majirani usiku mzima. Majibu ya Bibi Fatima sote tunayajua. Hawa ni muhimu kwangu kuliko hawa, kwa sababu hawa tayari wako. Unawaombea hawa ambao wako na matatizo ili waongoke, ili wawe salama, si kuwachimbia mashimo ili waumie, ili waangamie, halafu ndio furahi. Wallah, pepo ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwa njia ya aina hii. Pepo ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwa uchafu wa aina hii. Inapatikana kwa mioyo iliyokuwa safi yenye huruma. Wahurumieni wenye matatizo. Hayo maneno ya Ali ibn Abi Talib. Vipi wewe unahitaji kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika moyo wako hauna huruma hata chembe? Na akayemalizia, msitarajie huruma ya Mwenyezi Mungu katika dunia yenu wala katika akhera yenu. Mtaishi kama mayatima duniani, mtaishi kama mayatima kaburini, na mtaishi kama mayatima siku mmesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna wa kukuombea, hauna wa kukusaidia. Na moja ya misaada mikubwa namna inavyosema Qur'an ni kuwa na watu wa kukuombea siku ya Kiyama, marafiki. Na idadi kubwa, tumeshazungumza mara nyingi, idadi kubwa ya wanaenda Jahannam ni yule ambaye anakosa rafiki kwa mujibu wa Qur'an. Anaulizwa, mbona unaingia Jahannam? Watu wamesemehewa, watu wamepata shafaa, maombi, wamesemehewa, inakuwaje wewe mpaka unafikia huku? Haya ni maneno ya Imam Jafar Sadiq alayhi salam. Anasema sina rafiki wa kuniombea, sikuwa na rafiki wema wa kuniombea. Marafiki uliokuwa nao ni hila, marafiki uliokuwa nao ni chuki, marafiki uliokuwa nao ni fitna.
Marafiki uliokuwa nayo ni ugomvi, hauna wa kukuombea. Ndio kundi kubwa linaenda katika jahannam. Tutengeneze marafiki katika dunia. Na ulimwengu namna tunavyouona huu unahitaji marafiki, unahitaji wa kukuombea dua, unahitaji wa kukulilia. Watu wanakufa maradhi chungu mzima, dunia imeharibika namna ilivyo. Inahitaji uwe na moyo, inahitaji watu wa kukumbatiana nao.
ريت يمي يجلي همي وانا عمي ليش تأخر عباس.